Mimi kama mlezi wa tawi la Oysterbay nilichaguliwa mwaka jana. Jumuiya ya UWT ya Oysterbay, unajua wengi sana sana hapa Oysterbay ni wastaafu, lakini kwa sababu mimi bado ni kijana, tunashirikiana na kijana wenzangu katika kuhamasisha kwamba jumuiya yetu inaendelea kuwa hai pamoja na jumuiya zote nyingine, na vile vile kubuni mbinu na miradi mbalimbali ya kufanya jumuiya inakuwa hai, hususan tunavyoelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Tunataka tubuni miradi, tubuni vitu mbalimbali ambavyo vitahamasisha kuonesha kwamba jumuiya inakuwa hai na uhai wa chama unaendelea kuwa. Na vile vile kuhakikisha kwamba vijana wote wakishirikiana na wazee wetu tunapeana fursa za kubuni mbinu mbalimbali ili kuhakikisha CCM inaendelea kubaki madarakani na inaendelea kuwa na vijana ambao wako creative.
Napenda kushukuru kamati ya utekelezaji ya UWT pamoja na mlezi wetu wa UWT kwa kazi nzuri tuliyoifanya ya kuhamasisha wakina mama kwa kujiunga na UWT pamoja na kuhakiki kwa muda wao mwingi na kuandaa taarifa hii. Shukrani nyingi ziwaendee wakina mama wote kwa kuja kwenu hapa. Mwenyezi Mungu awabariki sana na tuendelee kumuunga mkono mwenyekiti wetu wa taifa na rais wetu mpendwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Hitimisho. Ndugu mgeni rasmi, napenda kukushukuru kwa kutujali, kwa kuitikia wito wetu. Tunajua una majukumu mengi na ya jumuiya na ya chama kwa ujumla, lakini ni kwa upendo mkubwa uliokuwa nao na Oysterbay.
Kama hii kwa kweli inahamasisha kwamba wanawake unafika mpaka kwa wanawake wa chini, na unajua kwamba kuna wanachama ambao tuko tayari kwa kumsaidia Mheshimiwa Rais mwaka 2025 na pia kujiandaa kwa uchaguzi wa serikali za mtaa hapo 2024.
Ni ya mambo gani ambayo tayari mmekaa mmeshazingatia katika kupita nyumba kwa nyumba ili kuzungumza na akina mama yale ambayo anaofanya Mheshimiwa Rais?
Asante sana ndugu mtangazaji. Tunapita sana kuzungumzia mazuri anayoyafanya Mheshimiwa Rais. Nadhani mengine hakuna mtu ambaye anatakiwa kuambiwa kwa sababu mazuri yanajionyesha. Kila siku unaona kitu kipya kinakuja na kila kitu mama anaweka wazi na kila kitu kiko wazi na mambo yako wazi kwa awamu hii ya sita ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.
Okay, mimi naitwa Thomas Melchior Mkinga, katibu wa Chama cha Mapinduzi tawi la Oysterbay. Napenda kusema kitu kimoja kuhusu serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inaongozwa na rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan. Sisi kama wana Oysterbay tuna kila sababu ya kujigamba kwa sababu ya kiongozi wetu ambaye kimsingi ndio rais wa nchi. Yeye ameweza kutekeleza mambo mbalimbali. Ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi ina mambo mengi sana. Baadhi ya mambo hayo ni jambo la elimu. Mama Samia Suluhu Hassan kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na pia ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameweza kutekeleza ilani kwa kujenga madarasa yasiyo chini ya 2300 nchi nzima, na bado anaendelea namna ya kusaidia elimu iweze kusonga mbele. Wale mabinti ambao walikuwa wanapata mimba huko nyuma walikuwa hawawezi kurudi shuleni, lakini sasa wanarudi shuleni na wanapata elimu ili kuendeleza maisha yao. Lakini pia kwenye miundo mbinu, katika swala la miundo mbinu, Mama Samia Suluhu Hassan amefanikisha barabara mbalimbali ambazo zilikuwa bado viporo kwa muda mrefu, sasa zimetimia. Sisi wenyewe Oysterbay tuna barabara yetu hii ya hapa nyuma ambayo imerekebishwa na muda si mrefu itawekwa lami. Lakini katika kata yetu ya Msasani, maeneo ya Bonde la Mpunga, maeneo ya Mikoroshoni, maeneo ya Makangila, kote huko kuna miradi ambayo inaendelea na baada ya muda mfupi itakamilika. Hivyo basi, na wasii wana CCM, wanachama wa Chama cha Mapinduzi pamoja na wananchi kwa ujumla, wamsikilize Mama Samia Suluhu Hassan anataka nini.